Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehema na amani zifikie nabii wa umma, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, nabii ambaye ndio taombea wanadamu shifa siku ambaye ni siku ya masiku na ndio siku ya malipo, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko katika maeneo ile yetu ya zamani, tuko upande ya Ruben kule Reli, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu weather iko mzuri na hewa iko safi na ametupa afya tukaweza kufika hapa. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Hassan na niko na kakangu hapa naye sijui anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ken Alo.
Ken Alo.
Yeah.
Oh, okay, as Ken Alo. Ken Alo, we ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni Muyahudi ama ni Budha ama ni Shinto ama huna dini?
Ama ni kumpul.
Mi ni Mkristo. Yeah.
Alo ni mrefu kuliko mimi. Yaani mimi Hassan ninajifanyaga mimi ni mrefu, lakini leo nimepata mwenyewe. Unamwangalia, mimi namwangalia juu hivi. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akufanye uwe Muislamu.
Yeah.
Sasa ni swali gani ambayo ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Okay, jioni ya leo kwanza tunashukuru Mungu na tunasema ni kwa sababu ya neema ya Mungu ndio kwa maana tuko hapa.
Naam. Naam.
Na ningependa kuuliza Waislamu swali moja tu.
Mhm.
Ni kwa nini Waislamu wakati wanapofiwa, Waislamu huzika mtu siku hiyo mtu anapokufa?
Aha. Naam. Ndio.
Mbona nyinyi hamweki watu kama sisi Wakristo?
Asante sana, swali lake iko sawa. Anauliza, na hii swali inaulizangwa sana hii. Hey, yaani mtu anataka, watu wanataka siujui kule starehe kwanza, hawataki kuzika mtu haraka.
Mi sijai hata si wa huku. Mi nimetoka huko side za kwa Dio Kayole huko.
Oh, huko chini uko unateremka.
Nimekuja tu kuona mtu huku.
Okay.
Yeah.
Sasa swali lako iko sawa. Umeuliza kwa nini Waislamu wanazika mtu, yaani mtu amekufa saa hii, badala hata ujulishe watu mnampeleka makaburini kumzika mara moja.
Yeah.
Sisi Waislamu katika desturi ya Waislamu na manabii waliotangulia wa zamani, mtu akikufa alikuwa anazikwa siku hiyo hiyo.
Yes.
Kwanza, kwa nini alikuwa anazikwa siku hiyo mtu? Kwa sababu mwili wa binadamu, mtu akifa, kwa mfano mtu akifa, umwache hapa chini masaa 3, huyo mwili inaanza kunuka.
Na akipeleka.
Ndio maumbile hiyo yani ya binadamu. Sasa mochari ni kitu kimekuja juzi. Mochari imekuja nafikiri karne ya 11 hapo 12 hapo ndio imekuja mambo ya mochari. Lakini zamani mambo ya mochari haikukuwa.
Yeah.
Na ndio naona hata ukiangalia katika manabii hakukuwa na mtu yeyote ambaye amekufa, hata awe nabii ama awe raia wa kawaida ama awe mfalme akawekwa, wote walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo, hawakuwa wanakaa. Na ukiwa Muislamu kwa mfano umekufa, hauwezi ukazikwa kabla watu wako hawajaambiwa.
Okay.
Na kama wewe ni Muislamu na ungetaka ukazikwe kwenyu, unaandika pahali, unaandika unasema, siku ile nitakufa nipelekeni kwetu mkanizike kwangu kwa shamba yangu ama kwetu.
Yeah.
Hutakatazwa, Waislamu watakuchukua, watakupeleka mpaka nyumbani kwenyu, utaenda kuzikwa pale.
Nimeelewa hiyo.
Lakini Waislamu wengi wana prefer kuzikwa nini pahali mtu amekufia. Kwa sababu hata ukinitoa hapa unipeleke nyumbani sitafufuka.
Huwezi.
Hata ukinitoa Amerika unilete Kenya sitafufuka. Kwa hivyo ile ni kaburi, na wale ni makaburi wamezikwa watu, na siku ya mwisho bado nitafufuka tu. Sisi tutafufuliwa sote.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama ulizikwa Ulaya, ukazikwa Kenya, ukazikwa wapi, kuna watu ambao wanakufa ndani ya bahari ya maji, si ndio?
Ndio.
Wanakufia huko, makaburi yao ni baharini. Lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawafufua. Unaona?
Naona.
Kuna watu ambao wanachomwa na moto, wanakwisha, wanakuwa jivu. Lakini itakapofika siku ya mwisho kaburi yake inakuwa hata hakuna mahali ya ameshamalizika kabisa. Kaburi yake anakuwa kwa, no, atafufuka tu.
Na atasimama vile alivyo.
Baragumu tu hivi, ile baragumu tu hivi, viumbe vyote watafufuka.
Ikipigwa ile ya baragumu. Naam.
Uwe umekufa kwa bahari, uwe umekufa kwa moto, uwe umezikwa, wote wanakuja.
Hai. Sasa makosa pale inakujia. Nyinyi ndio mnafanya makosa.
Si wa Kristo.
Nyinyi mnafanya makosa. Kwa sababu hamsomi Biblia, na hiyo ndio shida. Mngekuwa mnasoma Biblia mngekuwa mnazika kama sisi Waislamu. Sababu Biblia inasemaje mambo ya kuzika? Biblia inasema mtu akikufa awekwe, ama inasema mtu akikufa azikwe siku hiyo hiyo. Nataka unisikize vizuri. Kama mngekuwa mnasoma Biblia vizuri, mngekuwa kama sisi Waislamu. Mngekuwa mtu akikufa, mnauliza watu yao, kama hakuna shida kubwa anazikwa siku hiyo hiyo. Hebu sikia 21, 21, 22. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati tunaanzia hapo.
Kumbuka la Taurati inasema 21, 22 inasema. Hii ni kitabu walisema ni ya Musa. Na Musa alipewa Taurati, hakupewa kumbukumbu.
Naam.
Pamoja na hayo tunasoma tu. Sawa. Inasema hivi 21, 22, akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Naam. Aha. Aha. Afanyaje? Unasikia? Zamani watu wamekufa hata kama amefanya makosa, akikufa anazikwa siku hiyo hiyo. Sasa wakati Agano Jipya inasemaje naye Agano Jipya 5:5 Matendo ya Mitume.
Matendo 5.
Unasikia, unasoma kisa cha Anania na Safira. Iko katika Matendo ya Mitume.
Nasomanga.
Anania na Safira. Ah, ndio hiyo, sikia maneno.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Aha. Aha.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Vijana. Aha. Unasikia? Ehe. Unasikia wakati Anania amekufa, vijana ndio waliokuja wakachukua mwili yake wakautia katika sanduku ama sanda.
Kwenye sanda
Sanda unajua ni nini?
ni nguo ya maiti.
Oh.
Ile nyeupe.
Yeah.
Kama ile ya Waislamu.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo watu walikuwa zamani wanazikwa Kiislamu. Yaani zamani watu walikuwa wanazikwa Kiislamu.
Si hiyo siwezi jua juu maybe
Ha, sikia mke yake naye. Yeye alikufa mke yake akamfuata. 10 hapo. Soma hapo 10.
10 Inasema hivi
Ehe.
aya ya 10, mara akaanguka miguuni pake akafa.
Huyo ni mke wake anamfuata kukufa na yeye, eh?
Wale wale vijana
Wale waliozika bwana yake, ehe.
wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua
Ehe. Ehe.
nje wakamzika pamoja na mumewe.
Ehe. Unasikia? Yeye pia anakaa katika sanda. Na tena sisi huwa tunaosha maiti. Sisi hatuoshiagwe maiti moshari. Vile mnaenda mnaoshewa huko. Sisi tunaosha, tunajioshea sisi wenyewe maiti. Maiti akikufa wa Kiislamu, kama ni mwanaume anaoshwa na wanaume. Kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake wenzao. Si ati ni mwanaume aende achukue kwa mfano mama ya mtu amekufa, alafu ati anaenda kuoshwa na vijana. Hiyo hakuna katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu inasema wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao na wanaume wanaoshwa na wanaume wenzao. Unasikia? 9 soma 9 ngapi? 26. Sikia vile watu walikuwa wanaoshwa. Watu wanaoshwa. Na 6 Matendo ya Mitume.
9:36 Inasema hivi, na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Ndio. Nani? Yaani jina Dorokasi, ukisikia jina Dorokasi kwa Biblia inaitwa ni paa, yani ile gazelle.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Unasikia? Akishaoshwa akawekwa pale gorofani, ndio waende watu wakafanye nini? Wakazike. Unaona? Sasa nyinyi mnazika na suti, mnazika na suti, kiatu mpya, chupi mpya, miwani, tai, socks mpya, simu mpya, unanunulia airtime pale, sijui anaenda kuongea na nani kule mbele.
Pengine mtu amekufa.
Unaona hiyo? Hii mnazikana na hiyo.
naona yeah.
Na wengine siku hizi wanazikwa mpaka na tochi.
Tochi wakamulike huko, sio anaenda kumulika Mungu huko ama anaenda kumulika nani? Ama anaenda kumulika nini wa kaburi? Unaona? Sasa hiyo kuzika hizo, mkizika kama Waislamu, mazishi ya Kiislamu is the best mazishi katika dunia. Kwa sababu katika gharama ya kuzika Muislamu mmoja, gharama ya kuzika Muislamu mmoja kama amekufa hata haimalizi shilingi 3,000.
Songa tu nyuma kidogo. Sasa unakuja hivi ungesimama hivi.
Unaona? Unaona?
Yeah.
Kitambaa ya kuzika maiti inapeanagwa bure msikitini. Vitu vya kuosha zote ziko msikitini. Kwa hivyo sisi hatuna gharama. Wewe unajiwekea gharama ya 200,000, 400,000, unakomboa gari, unalipa, unanunua sanduku 100,000. Hii ni punishment Mungu anawapatia kwa sababu mlikataa kufuata maneno ya Bible. Mngekuwa mnafuata hii, mngekuwa mnakaa vizuri sana. Kwa hivyo una swali lingine?
Swali lingine.
Niko na swali lingine.
Mimi najua maswali unayo mingi.
Maswali ninazo mingi. Swali langu lingine ni kwamba mimi kama Mkristo nimeruhusiwa kuja katika kanisa lenyu nisipovaa kanzu ama ni lazima nikuwe na kanzu? Ndio
Si lazima uwe na kazi.
Islamu.
Si lazima uwe na kanzu.
nauliza hivyo juu sijaiona Muislamu akaenda pale msikitini bila kanzu.
Wako huko wamejaa.
Oh.
Hata huyu mwalimu huyu ako hapa nyuma amekaa chini.
Hata huyu ametoka.
Maybe huyu ni wa
Hata huyu ni Muislamu.
Huyu ametoka naye ni Muislamu hata kama ni wajuzi.
Huyu hata huyu ametoka msikitini.
Si ati hana kanzu pia kanazo.
Kanzu ni vazi la heshima. Unaweza ukavaa kwa sababu ilikuwa ni desturi ya manabii. Manabii walikuwa wanavaa nguo ambayo ina heshima. Unaona? Kwa sababu ukiwa na kanzu unaweza ingia baa.
Uweze.
Ukiwa na kanzu unaweza kwenda kufanya, unaweza kwenda kwa Koinange.
Uweze.
Unaona? So kanzu ni mavazi inaonyeshana ni mavazi ya heshima. Popote unaenda. Na kanzu tumetengenezewa ni nguo, na tunaambiwa tuvae wakati yote ya sala tuvae. Unaona? Kwa hivyo unaweza kwenda na kanzu, unaweza kwenda na trouser na shati. Kwa hivyo si ati bila hiyo ati huwezi ingia kwa msikiti. Hapana, lakini kwa sababu ni desturi ya dini ya Kiislamu watu wavae kanzu kwa sababu kanzu ina heshima yake. Hata Biblia inasema ni ya heshima. Kanzu ni nguo ya heshima sana.
Hujaona kwa Biblia.
Walawi 16 4. Kanzu ni nguo ya heshima.
Hujaona kwa
Tena Biblia inasema uvae kanzu. Walawi.
mambo ya Walawi ndio naenda huko Sheikh. Mambo ya Walawi. Ndio hiyo nimefika mambo ya Walawi. 16 aya ya 4, angalia hapa.
Nasemaje?
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Unaambiwa kanzu takatifu ya kitani, kanzu kama hii nimevaa.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Suruali ni hii iko ndani hii. Unaiona hii? Unaona hii suruali?
Yeah.
Suruali ni hiyo iko ndani.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Mshipi ni huu uko hapa, siwezi toa saa hii, unajua watoto wajalala, si unaona wako macho. So hii ni ya hapa tu, mshipi naweka hapa, ndio hii mshipi.
Na ataivaa ile kofia ya kitani.
Kofia kama ile ya kitani, anavaa kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mataka. Unasikia ni mavazi, kwa hivyo kanzu ni mavazi matakatifu. Tena Biblia inasema upewe kanzu kama huna. 3:11 Luka.
Hii mambo ni yale.
Kama una kanzu unapewa moja, unafanana na mimi.
Lakini saizi yako mpaka itafutwe sana. Hakuna shida.
Sasa yake ni kama ule jamaa wa Bungoma bwana. Mpaka amenisua sana. Nikafikiri ni yeye.
3:11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Unaambiwa mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe unakuwa naye.
Sina.
Unaonaje nikupe moja?
Iko sawa, iko sawa.
Hata nikikupa moja unafanana na nani?
Nitafanana na wewe
Kwa hivyo inakufundisha uende wapi?
Msikitini.
msikitini.
Uko tayari kwenda msikitini?
Niko tayari.
Sema ashhadu
Saa hii uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari, niko
Allah takbir.
Kabisa. Takbir.
Allah.
Namna hiyo.
Sema ashhadu.
Mambo ni mazuri kabisa.
nipokee simu.
Pokea simu.
Pokea simu.
Haya. Utafanya kidole namna hii.
Namna Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah.
Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi wangu.
Na kutamka kwa ulimi wangu.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu.
Muhammad si Mungu.
Wala si mtoto wa Mungu.
Wala si mtoto.
Na Isa.
Na Isa.
Yesu.
Yes.
Mwana wa Mariamu.
Mwana wa Mariamu.
Ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Si Mungu.
Si Mungu.
Na si mtoto wa Mungu.
Na si mtoto wa Mungu.
Kwa hiyo maneno sasa machache umeshakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ni majina gani ungetaka katika Uislamu huo unaitwa? Kuna Adam ambaye mwanadamu wa kwanza. Kuna Idris. Idris ni yule mnaitaka Enoko. Kuna Nuhu, kuna Ibrahimu, kuna Ishmaeli, kuna Isaka, kuna Yakubu, kuna Yusufu, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Jibril. Jibril ni yule komanda wa malaika wote. Mnamuita Gabrieli. Kuna Mikail, kuna Hassan, kuna Omari, kuna Muhammad, nabii wa mwisho duniani. Ungetaka jina gani?
Gabrieli.
Gabrieli sasa ni Jibril.
Oh,
Sasa sio si Gabriel, anaitwa Jibril.
Jibril, yeah.
Jibril ndio jina lake. Anaitwa Jibril alayhi salam. Ndio huyo ndio mkubwa wa malaika wote.
Sasa
Kwa hivyo kuanzia sasa utaongea na huyu jamaa akomekaa pale.
kwa ule jamaa
Ongea na yeye, atakupa data, atachukua namba yako basi.
mpokee.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Sijui unaitwaje kaka?
Mimi naitwa Ismail Marvin Omondi.
Omondi. Asante sana Omondi. Swali gani? Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Unajua kuna wengine tunaulizaga hivyo kwa sababu wengine hawana dini. Wengine ni maatheist, wengine ni Mabudha, wengine ni Mashinto na madini zingine nyingi ziko nyingi. So ndio tunaulizaga hivyo. Swali gani unataka kuuliza Uislamu jioni ya leo?
Swali jioni ya leo ni katika ile ya wakati ambapo Waislamu wanaoa, wanaruhusiwa kuoa wanawake kiasi kipi? Ni moja ama ni zaidi ya hapo?
Swali yako ni
Oh, swali yake nzuri sana.
nini Waislamu
Anauliza kwa nini Waislamu wanaoa, mnaoa wake wengi.
wake wengi?
Why? Why? What's the reason why Muslim marry many women? Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Naam, naam.
Oh. Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza tumeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tumepewa hiyo permit ya kuoa wanawake wengi, lakini si lazima ukae na wake wengi, kama kuna masharti yake, utaisikia baadaye. Tuanze pale Korani 4:3.
4 aya ya 3 ndio nenda Sura Nisa 4:3. Angalia hapo. Ukisikia 4 aya ya 3.
Nasemaje?
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Unasikia neno limetumika pale, oeni mnaowapenda, nitakufafanulia baadaye.
mnaowapenda sio moja. Madamu mtawafanyia insafu wawili
Mungu ameanza na wangapi?
Wawili.
Wawili, endelea.
au watatu au wanne tu.
Au watatu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Kumbe
Last option ni moja.
kwa hivyo last option ya Mungu anakuambia kama huwezi fanya uadilifu, kitu ya kwanza. Uadilifu ni kwamba uko na wawili, kwa mfano uko na wawili. Hizo nyumba mbili lazima utende haki. Sawa?
Naam.
Ukienda kule wiki moja, hii nyingine unaweka wiki moja. Ukijenga nyumba huko, ukimjengea nyumba ya mabati na huo pia mwingine ya mabati. Kama ni ya mawe na huo mwingine ya mawe. Ukinunulia ugali na huo mwingine mnunulie. Hiyo ndio uadilifu. Sio wote mwingine unamweka kwa nyumba ya nyasi, mwingine unamjengea ya nyumba ya mawe ya ghorofa. Hiyo si uadilifu. Na lazima uwe na nguvu za nguvu hapa zinazungumziwa ni ngapi?
Mbili.
Nguvu mbili.
Mfuko imenona na mwili iko na afya.
Mfuko iko mzito na mwili yako iko
Afya iko.
na afya ukimbia marathon. Kwa sababu kama huwezi kimbia marathon utasaidiwa na jirani.
Sasa tunaona sasa
Unaona sasa? Unaona hapo kuna shida.
Naona lazima.
So Qur'an imeweka option ya kwamba unaweza kaa na moja, si lazima wawe wawili ama watatu. Kwani mlikuwa mmeambiwa kule kwenyu mnaambia kwaje?
Sisi kwetu kikweli kidesturi ya Wajaluo ni ukioa unaweza oa hata wengi.
wengi tu.
Na desturi ya kanisani mnaambiwaje?
Ya kanisa nao tunaambiwa tunaweza kuwa na, kama sijakosea, ni labda watano.
Kanisa hapana.
Anglikana.
Ah, sijaona hiyo bwana. Hiyo ya watano hapana. Hapana, watano.
Wanasemanga hata oa moja tu.
Wanasemaga moja, mmewekewa vikwazo, mkaambiwa ati ni moja.
Moja moja.
Na ukimuuliza mtu sheria hiyo alitoa wapi ya kuoa mke moja? Hana. Ndio naona siku hizi watu wanaoa hapa, anasema ako na mke moja, ako na mwingine ameweka huko Jenga kule juu, mwingine ameweka huko chini. Wakati anakufa watoto wanaletwa wote pamoja. Unaona? Na anadanganyana ako na ngapi?
Moja.
Lakini kule Kariobangi ameweka moja. Kawangware ameweka moja. Sasa siku ile unakufa unakuta umeletewa watoto, rundo ya watoto. Tena wanafanana tu. Sasa mnaambiana, mnashikana family, mnakaa chini mnasema hapa tujaribu kwenda kotini, hapa tumenoa. Kwa hivyo itabidi tuwagaie mali tu. Unaona? Lakini katika Uislamu hakuna hiyo. Waislamu ni ukitaka kuoa mke mwingine, kama unataka kuoa wacha mambo ijulikane manyumbani. Lakini si unaweka mke mwingine huko, una moja lakini una wengine watatu huko nje. Utaletea hata ule wa nyumbani maradhi. Unaona?
Unaona?
Ndio unaona katika Uislamu tunaoa mke moja ama wawili na inajulikana kabisa. Baba akikosekana hapa kwa hii boma leo anajulikana kwa ile boma nyingine. Unaona? Hakuna mambo ya kuhanyahanya. Ndio unaona hata maeneo ya Kiislamu ukimwi uko chini sana. Kama Northeastern, si unaangalia? Iko almost iko chini sana. Ni vile tu watu moja moja mbili tatu wanapeleka inapatikana, lakini maeneo ya Waislamu ukimwi uko chini, ndio uko chini kabisa katika nchi hii. Unaona? Kwa sababu wanaoa wanawake moja mbili, ana uwezo. Tunasema lazima uwe na uwezo. Kama una uwezo kaa na mke moja. Ndio Korani imesema. Korani imesema kama una uwezo, huna pesa, huna nguvu za kiume, basi wachana naye. Sababu ukioa wawili na huna hata nguvu utafanya nini? Nimekwambia jirani atakuja kukusaidia.
Jirani atakusaidia.
Utaoa jirani atakuja kusaidia. Kwa hivyo afadhali ukae na ukae na huo moja tu ambaye nini. Na hakuna pahali popote katika Biblia nzima unaambiwa uoe mke moja, ni urongo. Watu wanadanganywa na wanakubali. Unajua wazungu walikuja hapa na mission yao. Walikuja na mission na ikafaulu. Population wa Afrika wataki iendelee mbele. Hebu sikiza kwanza, naanza na kitabu cha Mwanzo 4:19, kitabu cha Mwanzo. Sikiza.
Mwanzo 4:10.
Korani imesema uanze na wangapi? Wawili. Na kama huwezi ukae na ngapi? Ah, sikia na Biblia inasemaje?
Lameki, angalia hapo.
Lameki ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Kutoka kwa Adam, Lameki ndio mtu wa saba.
Lameki akajitawalia wake wawili.
Kumbe Lameki na ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Alikuwa ameoa wake wangapi?
Wawili.
Kuna pahali Mungu alikasirika naye?
La.
Hakukasirika naye, si ndio? Ibrahimu alikuwa na ngapi? Nabii Ibrahimu baba yetu wa imani.
Wengi 1000.
Ibrahimu. Nabii Ibrahimu.
Wengi.
Nasema Ibrahimu.
Oh, Ibrahimu watatu.
Oh, watatu.
Alikuwa na wake watatu. Unaona? Musa alikuwa na wawili.
Suleiman.
Daudi alikuwa na 9. Suleimani alikuwa na 1000.
Bwana. Kidume cha Allah bwana.
Wafalme wa kwanza 1:11:1. Sikia.
Wafalme wa kwanza.
11:1. Huyo alikuwa na wanawake 1000.
Moja sawa.
Kulinga kwa mujibu wa Biblia lakini.
Wafalme wa kwanza 11:1.
Inasemaje?
Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Ujue namna hiyo. 11:1 Wafalme. Suleimani Akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao.
Suleimani akakuwa nini?
Wanawake wa Moabu na wa Maoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Wahiti na wa mataifa. Bwana alimwambia, hapana. Umesema 11:1.
Ama uende 3, uendelee.
Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, hapana.
Anzia 11:1. Hapo ndio nataka.
Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi.
Endelea.
Wageni pamoja na binti yake Farao. Wanawake wa Moabu na wa Maoni na wa Wadomi na wa Sidoni na wa Wahiti na wa mataifa. Bwana alimwambia wana wa Israeli, msiingie kwao.
Endelea.
Wala wasiingie kwenu.
Endelea.
Kwa kuwa Hakika wataigeuza mioyo yenu kuifata miungu yao, miungu yao.
Endelea. Endelea.
Suleimani akambatana nao kwa kupenda, akawa na wake 700.
Akawa na wake 700 na nini ingine?
Na binti za kifalme na masuria 300.
Kwa hivyo 700 kuongeza 300 ni ngapi?
1000.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Suleimani alikuwa na wake wangapi?
Wanawake 1000.
Sikia mwingine, Nyakati wa Pili 11:21.
Haya. Ni Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili ngapi?
Nyakati wa Pili 11:21. Kidogo mwalimu wangu. Soma Nyakati wa Pili 11:21 inasemaje?
Rehoboamu
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Rehoboamu.
akapenda Maka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18.
Endelea. Ndio. Ngapi? Na kumbe huyu alioa wanawake 10 na ngapi?
8.
Kuna pahali Mungu alikasirika na yeye.
Na masuria 60.
Kumbe alikuwa na wanawake 70 na ni Biblia hiyo.
70 na hesabu bado inakanganya, 70 na kitu.
Amsomage hizo 78.
78.
Songa hapo mbele 13 hapo 21.
Ye 13. Lakini Yeroboamu aliwazungushia
13:21.
21, sorry. Ila Abia,
Huu ni mwingine sasa. Ile maneno nilikuwa nakwambia mbeleni,
ila Abia akapata nguvu.
Akafanya nini? Ndio nani nilikuwa nakwambia uwe na nguvu.
Lazima uwe na wewe.
Sikuwa ovyo ovyo. Utasaidiwa sana.
Hiyo gurudumu bila nguvu huwezi sukuma bana. Inasema hivi, ila Abia akapata nguvu akaoa wake 14.
Akafanyaje? Kuna pahali Mungu alikasirika.
Hapana.
Sasa ule anakuja kudanganya watu ati ya kwamba ati Biblia ilisema uoe mke mmoja. Walitoa hii maandiko wapi?
Na kwa Biblia hakuna
Na hata kuoa, nyinyi mnaoa na sheria gani?
Sheria ya kuoa
Sheria gani mnaoa kati mkitumia Biblia? Kwa sababu Yesu hakuoa. Yesu alioa.
ama natumia katiba ya Kenya.
hakuoa.
Ndio unaona Yesu hata hakuongea mambo ya kuoa.
Hakuoa na mke. Yesu hakuwa na mke.
Na Paulo alioa.
Paulo hakuoa.
Unaona? Unaona maneno haya? Sasa mnatumia sheria gani? Kwa sababu sisi Waislamu tuna sheria yetu vile tumeambiwa tule tutaoa, mahari inapewa nani, namna hiyo. Mnatumia formula gani?
Sheria labda tumie tu zile za kitamaduni tu hizi.
Ya kitamaduni. Sasa unaona kuoa yenu ni hatari. Kwa sababu kijana kama wewe unaenda unachukua msichana ya mtu hapa, mnajuana hapa Nairobi, unaenda mnaanza kukaa na yeye.
Unazalisha watoto
Mnazalisha watoto watatu.
alafu ndio unauliza
Alafu baada ya mmekaa miaka 5 ndio mnaenda kuona wazazi. Hiyo ni wizi.
Ni wizi.
wewe unafaa kupigwa kibiriti, shauri yako.
Hii ni kuiba, mnaibaga wasichana wenyewe. Nyinyi mnaiba watoto wa watu kwa sababu wewe umechukua msichana ya mtu. Umekaa naye, umezalisha mtoto ya kwanza, ukazalisha ya pili, ya tatu. Na mmekaa hamjai kanyanga hata wazazi hawajui. Alafu mnakuja ati mnaenda kuona. Watu wanafaa upigwe faini kubwa sana. Ya kwanza ya wizi,
Alafu nyoroshe viboko kwanza.
Unaona sasa? Lakini sisi hatio hivyo. Katika Uislamu tunaambiwa hivi, mtu akitaka kuoa anafanya poza.
Anaenda kwa
Ile kama ile ya kinyumbani. Unajua zamani pia wazee wetu walikuwa wanafanyaga hivyo. Kama unataka msichana wa fulani, unatumanwa kule, wazee wanaenda wanapeleka hiyo poza namna hiyo.
tuma wazee.
Ukikubaliwa sawa, ukikubaliwa usijilazimisha na nguvu.
Ukikataliwa tafuta mwingine.
Tafuta mwingi, si ni wengi.
Naam.
Namna hiyo. Kwa hivyo kuoa katika Uislamu iko hivyo.
Sawa.
Swali lingine.
Swali la pili.
Swali la pili,
Na maswali yako ni mazuri,
Ina make sense ba.
katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan,
Mwezi mtukufu wa Ramadhani,
dini yote nakubaliwa kwenda kwa msikitini, kwenda kuswali, kula, kufurahia, ama Waislamu ama ni dini tu, mtu yote wa dini yote tu anaweza enda tu asherekee na nyinyi, akuwe pamoja na nyinyi kila mtu.
Dini yote ama Waislamu. Sharti Muislamu.
Katika kufunga Waislamu ndio wanafunga. Kukula tunasherehekea, lakini tunasherehekea siku ya Idi. Siku ya Idi naweza kukuita kwangu ukuje tukule, sherekee pamoja. Lakini katika kufungua sasa we huko msikitini. Unaona? Sisi ndio tuko nini? Msikitini. Unajua nyinyi hamfungi. Nyinyi Wakristo hamfungagi. Mnadanganya. Utashangaa na mimi nikisema hivyo. Kwa nini nasema mnadanganya? Kwa sababu vile Biblia imesema mfunge, hamfungi kama vile Biblia imesema. Wewe unajua Biblia imesema watu wafunge namna gani?
Sijasoma nikaangalia vizuri.
Hujasoma, si unaona? Waislamu, kwa kwanza nianze kwanza Waislamu. Waislamu sisi Inatangazwa dunia mzima tunafunga. Sawa? Na kufunga kwetu tunafunga mwezi wa 9. Mwezi wa 9 uko na siku ngapi?
Siku 30.
Siku 30, si ndio? Na inatangazwa kwanza, ni kutangazwa, inatangazwa, watu wote wanajulishwa. Kesho ni kufanya nini?
Kufunga.
Na kufunga ndio nasikiaga tunasemaga tunangojea muandamo ya nini?
Mwezi.
Muandamo ya mwezi. Sasa hebu tuangalie wale wana wa Israeli. Kwa sababu tunasemaga walikuwa Waislamu kama sisi, akina Daudi, akina Yesu na akina nani. Je, walikuwa wanafunga kama sisi? Sisi tunafunga mwezi wa 9. Hebu kwanza soma kwa Korani kwanza. Alafu kabla tujaingia kwa Biblia. Korani 2
183.
183.
Kufunga kwanza lazima uwe Muislamu. Kama wewe si Muislamu, sasa wewe utatafuta namna nyingine. Inasema hivi, enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga.
Angalia, tumelazimishwa kufunga
saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu.
Unasikia ile Korani vile inaleta maneno, mumelazimishwa kufunga saumu kama mumelazimishwa, ni lazima, is an amri, yani ni order. Mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla wetu. Wale waliokuwa kabla yetu ni akina nani? Ni wana wa Israeli. Je, walikuwa nao wamelazimishwa kufunga? 8:21 kitabu cha Ezra.
Ezra. Ezra naye. Ezra. 8:21.
Sikia.
Wafalme alafu.
Korani inasema tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Wa mbeleni huko walilazimishwa kufunga pia.
Ezra. Ndio naenda huko.
8:21.
Nehemia. Acha niangalie kwa dibaji bana kwanza.
Mwalimu.
Niangalie kwa dibaji kwanza. Ezra iko wapi? 21. Ndipo nikaamuru kufunga.
Huyu Ezra anaamurisha wana wa Israeli wafanyaje?
Wafunge.
Na sisi Waislamu tunaamrishwa tufanyaje?
Hapo penye mto Ahava, ili tupate kumnyenyekea mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
na kutafuta njia Njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu hiyo. Unasikia? Sasa sisi tunafunga mwezi wa 9. Biblia inasema mfunge mwezi gani? Kuna ingine tunafungaga si kwa wiki, tunafunga mara mbili kwa wiki. Sawa? Kama Monday na Thursday tunafungaga. Lakini hii kufunga sheria yake ndio tunaangalia sasa. Sisi watu wote wanafaa wafunge mara moja wote. Tumeona Korani watu wanatangaziwa, wanakuja wote. Wanatangaziwa mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9 uko na siku 30. Je, na wale waliokuwa kabla yetu wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi gani? Yeremia 36 aya yake ni ya 9.
Inasema, angalia hapo 36 aya 9. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda.
Katika mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Kenda ni ngapi?
9.
Ukisoma ya Kizungu inasema 9th month. Kwa hivyo ni mwezi wa 9. Na hapa tunaona Waislamu wanafunga mwezi wa 9.
9.
Tuendelee.
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na
watu wote, hakuna mtu anabaki.
Waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Unasikia? Mwezi wa kenda walitangaziwa watu wote waliokuwa Yerusalemu na waliokuwa miji yote ya Yuda, wafunge. Na mwezi wa kenda una siku ngapi? 30. Unaona? Walikuwa wanafunga, tunafunga 30 na wao wanafunga 30. Sasa sisi tukifunga tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaona? Unaona? Tunafunga asubuhi kutoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Je, nao walikuwa wanafunga aje? Waamuzi 20:26. Sikia?
Ye Waamuzi Yoshua.
Hiyo ndio sheria ya kufunga. Kama unafunga hivyo kibiblia basi wewe unafuata. Kama ufungi hivyo Biblia inasema ukisema ate leo sifungi, leo sikuli nyama nini, hakuna kitu kama hiyo. Fuata vile Biblia inasema. Sio kufunga kama ile ya Shakahola. Umeshaisikia Muislamu amefunga amekufa?
Hapana. Bado.
Lakini wao walifunga hapa juzi, jamaa anawaambia ati wafunge wakamuone nani?
Akamuone.
Na jamaa ukimwangalia amenona mpaka shingo huko huko nyuma imenona kweli kweli wakiwa na mke wake. Na wanaambia watu wengine wafunga wakamuone nani? Ukifunga bila kukula, hii figo zitakosa maji, utakufa.
Unaona? Mwili unahitaji maji saa yote. Ndio naona hujai sikia Muislamu tangu tuanze kufunga miaka hata hiyo ya zamani ya manabii. Hakuna Muislamu unaweza kusikia amekufa hata kwa sababu ya kufunga. Eh? Na unaambiwa kama uko mgonjwa usifunge. Mama mjamzito hafungi. Mtu mgonjwa hafungi. Mtoto hafungi.
Mzee afunge.
Mzee, nyanya, shosho, mababu ambaye hana nini, hana nguvu, hawezi funga. Huyo ameruhusiwa, hawezi funga. Unasikia sheria yake vile imewekwa? Sasa Biblia inasema ufunge kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Sikia.
Inasema hivi kitabu cha Waamuzi 20:26 inasema.
Inasemaje?
Ndipo wana wa Israeli wote,
Wana wa Israeli wote, hakuna amebaki.
Na hao watu wote wakakwea kwenda Bethelia na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana.
Wakafanyaje?
Wakafunga siku hiyo hata jioni.
Kumbe hata wana wa Israeli wanafunga, walikuwa wanafunga kama sisi. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka Na ndio tunakula.
jioni. Tunakula.
Alafu katika unasikia kwa Waislamu wakisema tuko saumu. Tunasikia Waislamu wakisema tuko wapi?
Saumu.
Saumu. Saumu ndio kufunga sasa.
Twende Yoeli hapo.
Yoeli 2:15.
Hii mambo ya Yoeli.
Yaani mkifuata hii Biblia mtafunga kama sisi. Lakini kwa sababu hamfuati hii, mnafunga yenyu ambaye ati ya masaa. Ati ya masaa, hata mimi nafunga sijui siku tatu. Ulitoa wapi? Angalia.
Imesema saumu.
Saumu, sikia.
Biblia imesema saumu.
Biblia inasemaje?
Inasema hivi. Pigeni tarumbeta. Pigeni tarumbeta.
Wapi?
Katika Sayuni.
Ufanyaje?
Takaseni saumu.
Takaseni nini?
Saumu.
Imeandikwa haijaandikwa? Waislamu wameandika Biblia kweli? Simeandikwa na Kristo hii Biblia. Imetafsiriwa kutoka King James Version ikawekwa kwa lugha nini?
Ya Kiswahili.
Na mnaambiwa mtakase nini?
Saumu.
Saumu.
Sasa baada ya kufunga hii mwezi mzima, kuna sikukuu tunakuwaga naye. Sikukuu inaitwa Idil Fitri.
Idil Fitri.
Idil Fitri. Wewe umeshaona sikukuu ya Idi katika Biblia?
Satano.
Tangu uzaliwe.
Bado.
Wewe mchungaji hawezi kuambia hiyo. Haikuambia hiyo, najua utakuwa Muislamu direct. Ndio naona wanapenda kusoma Kizungu, hawataki kusoma Biblia za Kiswahili. Hawataki. Na wale walitafsiri hii Biblia, wale wazee kutoka East Africa 70 walipelekwa London kutafsiri kutoka kwa King James wakaingiza kwa Kiswahili. Walikuwa wanajua lugha ndio wakaweka namna hiyo. Unaona? Sikiza sasa.
Inasema hivi, kitabu cha Hosea 9 aya 5 inasema.
Inasemaje?
Inasema mtafanya nini? Mtafanya nini? Katika siku ya mkutano ya Idi.
Imeandikwa Idi haijaandikwa?
Imeandikwa.
Kitabu gani hiyo?
Hosea 9:9 mpaka 5.
Kumbe Idi iko kwa kitabu gani?
Iko katika kitabu ya Hosea hiyo.
Biblia.
Na wewe unasherehekea sikukuu gani?
Sikukuu nasherehekea ni ile ya kuzaliwa kwa Yesu.
Ya Krismasi. Tunakuja huko. Mwalimu maliza hiyo andiko.
Inaendelea kusema takaseni saumu. Inasema hivi. Mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
Mkutano wa Idi, yani wakati watu wana celebrate,
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Kumbe hiyo Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Ndio tunakula minyama, minofu nini na kila kitu na biriani na kila kitu. Na ukwaji, unasikia watu wanasema ukwaji na kina nini hizo vitu bwana. Namna gani? Uislamu una raha ndugu yangu. Uislamu ni dini ambayo ina raha kweli kweli. Haiendagi kombo kombo hivyo. Hata Musa anaambiwaje mambo ya Idi? Musa aliambiwaje? Ambia wana wa Israeli.
Kumbukumbu la Taurati.
16:4.
Kumbuka la Taurati 16 aya 4 inasema.
16 nafikiri 14 nafikiri.
16 14 ndio hiyo. 16:14 inasema.
Musa anaambiwa ambia wana Israeli namna gani?
Inasema hivi. Nawe utafurahi katika Idi yako.
Kumbe hata Musa aliambia wana wa Israeli washerehekee sikukuu inaitwaje?
Ya Idi.
Na nyinyi mnasherehekea sikukuu inaitwaje?
Christmas.
Krismasi. Umeshaiona jina Krismasi katika Biblia?
Iko.
Umeshaiona?
Hakuna.
Wapi iko wapi?
Ama hayo utatupatia.
Hakuna. Sikia hata wale wako nje wanasema, wanakuambia ukweli hakuna. Hii ni kitu ambayo iliwekwa ikawekwa na Warumi ndio waliweka Waroma.
Ndio waliletaka hii sikukuu. Sikukuu Krismasi ya kwanza imesherekewa katika mwaka wa 336 katika mji wa Rome. Ilianzishwa na kina Pope Gelasius wa kwanza, ndio walianza kukula hiyo sikukuu, na kina Constantine Augustus ndio walianzisha mambo ya Krismasi. Kwani Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita mtoto anazaliwa na siku ngapi?
9.
Ha, hebu hesabu atazaliwa lini?
Kuanzia mwezi wa sita mpaka azaliwe.
3 hivi.
Mwezi wa tatu hapo ndio Yesu alizaliwa. Lakini wale wanasema ni Disemba tarehe. Sikia Disemba nani nini kitendo gani kilifanyika? Hebu sikia Yeremia 52:31.
52:31 mambo ni ya Yeremia inasema.
Inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
37 AD, Mwezi wa 12 si unajua? Disemba,
siku ya 25 ya mwezi,
Si Krismasi ya 20 na ngapi? Na tano,
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Akafanyaje? Kwa hivyo mnasherehekea mfungwa ametoka wapi?
Gerezani.
Sio kuzaliwa kwa nani?
Yesu.
Wachanani na hiyo kitu.
Ay, ay, ay. Wewe sherekea Idi bana.
Wacha.
Kule mnofa.
Ndio hivyo vitu ndio hizo. Najua mwambiagwi. Ule jamaa anataka hela. Mataimu ya kuambia ukweli hakuna. Hela ndio akona muhimu kwake. Najua hapa dunia tunakaa siku kidogo. Unaweza kukaa kidogo usikie ule mwalimu alikuwa anahubiri pale, huyo alienda. Ule rafiki tulikuwa tumesimama naye ameenda. Kwa hivyo utafuta ukweli wakati uko hai.
Ukweli dunia.
Tafuta ukweli wakati uko hai. Ha, swali lingine?
Swali nyingine kwa sasa, swali zimeisha sasa, labda siku nyingine tena.
Na kwa nini wewe ni Mkristo?
Hey.
Kristo, nilizaliwa katika Ukristo, nitabaki katika Ukristo, majaliwa labda nitakufa nikiwa Mkristo.
Utakufa ukiwa Mkristo.
Naam, naam.
Haya, kama utakuwa Mkristo sawa.
Haya, Biblia inasemaje? Unasema utakufa ukiwa Mkristo?
Utakuwa ukiwa Mkristo.
Na mimi nitakufa, mimi nikienda saa hii, nikienda nyumbani, nitalala nikiwa Muislamu, nitaamka nikiwa Muislamu na nitakufa nikiwa Muislamu.
Nikiwa Mkristo.
Na wewe ukienda nyumbani, unalala ukiwa Mkristo na unaamka ukiwa nani?
Kristo.
Mkiwa Kristo bado, naam.
Mkristo. Na utakufa ukiwa nani?
Mkristo.
Biblia inasemaje? 15:18. Wakorintho wa kwanza.
15:18 ni Wakorintho ni wa kwanza inasema. Oi baba, huko unaenda pabaya, shauri yako.
Sio mimi
Sisi tunakueleza tu, sisi tunakufundisha tu. Hiari ni yako. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
Si wewe unalala kwa Kristo? Haya, sikia maneno.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe wewe umefanyaje? Na ukipotea siku ya mwisho unaenda wapi?
Umepotea. Jehanamu.
Sasa usitoke huko.
15:18 Wakorintho wa kwanza. 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Sikia maneno hayo.
Ama tumalizie.
Mashahidi wa uongo.
Tuwamalizie. Ama usipotee baba.
Imetosha hapo.
Okoa maisha yako na moto wa jehanamu.
Kwa nini basi usikuwe Muislamu? Kwani Yesu alikuwa wa dini gani? Hebu kwanza nimukuulize, sababu naona unang'ang'ania hapo sana. Yesu unamjua?
Yesu namjua vizuri.
Alikuwa dini gani?
Dini ya Yesu sijui.
Huna habari. Si unaona shida sasa pale iko?
Sasa unaona
Kumbe hata hujui dini yake.
dini ya Yesu hujui.
Oh.
Unapata tu
Watu angalie dini yake.
kidogo.
Watu angalie dini yake vile ilikuwa.
Dakika chache zime
Kwanza sisi ni Waislamu. Mtume wetu Muhammad alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Suleimani alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu na Adamu alikuwa Muislamu.
manabii wote wa
Hakuna nabii ambaye alikuwa wa dini nyingine. Na ningetaka mtu yote kuchallenge mtu yote tu anionyeshe nabii alikuwa, manabii walikuwa wa dini gani? Sababu sisi tumeambiwa katika vitabu vyetu hawa manabii walikuwa Waislamu. Funga Korani, Biblia kwanza, chukua Korani.
haya.
Tuanze na Adam. Tuanze na nani? 2:213.
Qur'an 13, hii ndio
Uona, umeshaiona Korani? Umeshaiona Korani?
Qurani nimeona
Qur'ani.
Umeshaionanga? Haya, sawa.
213 inasema, angalia babu Aya isikuhepe. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote. Unasikia vile maandiko inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki zamani aliyokuja naye nabii nani?
Adam.
Hiyo dini ya haki bado hatujaambiwa ni gani, si ndio?
Hebu tuiangalie 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema.
Nasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Angalia hapa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Tunaambiwa watu wote walikuwa dini ya haki aliyokuja naye Nabii Na hiyo dini ya haki tunaona Qur'ani inasema ni dini gani?
Adam. Uislamu.
Uislamu, sawa. Qur'ani 42:13.
42. 13 inasema.
Inasemaje?
42:13. Ndio nafika babu. Aya 13. Amekupeni sheria ya dini ile ile
Muhammad anaambiwa na Mungu amepewa sheria ya dini ile ile. Dini gani hiyo?
Aliyomuhusia Nuhu.
Kumbe hiyo dini ya Muhammad ndio dini ya Nuhu.
Na tuliokufunulia wewe.
Na wewe Muhammad tumekufunulia hiyo dini ya Nuhu.
Tuliwahusia Ibrahimu.
Na hiyo ndio ilikuwa dini ya Nabii Ibrahimu.
Na Musa.
Ilikuwa dini ya Musa.
Na Isa.
Na Isa ambaye ni Yesu.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Tulia. Unaona? Tunaambiwa Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu na Muhammad dini yao ni ngapi? Hiyo dini ilitoka wapi? 22:78.
22.
Hiyo dini ilitoka wapi?
22.
78.
22:78 inasema.
Inasemaje?
Angalia babu 22:78. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo.
Nayo dini hii,
Nayo dini hii tunaongea kuhusu hiyo dini
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Kumbe hii dini ya Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe Uislamu tumepewa na Mungu na tukaitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani.
Na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Waislamu wanaendaga kuomba wapi?
Msikitini.
Msikitini. Asante sana. Yesu alikuwa anaabudu wapi?
Walikuwa na sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi Yesu alikuwa anaenda ni nini? Hebu soma mwalimu 4:14 Luka hapo tuangalie.
Aya, mambo ni ya Luka 4 aya ya 14 inasema.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Tuende.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Tuende kazi. Kumbe Yesu desturi yake ama kawaida yake ni kwenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ibada yake anafanyia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi kwa mujibu wa Biblia umefundishwa ni nini?
Ni kanisa hiyo.
Ni kanisa.
Asante.
Waandishi wa Biblia wameandika vizuri Biblia, wakatafsiri maneno yale mazito. Kama neno linakusumbua, unaingia angalia dictionary ya Biblia kule nyuma, unaona maelezo yake.
Maelezo. Maelezo.
Hebu soma neno la nne kutoka juu inasemaje?
Sinagogi.
Nini?
Sinagogi.
Nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe ni kanisa ama msikiti?
Ni msikiti.
Ala.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na Muhammad alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Na sisi tunaendaga wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisa.
Kumbe wewe na Yesu ni kama mashariki na magharibi.
Magharibi.
Amepatane ndugu yangu.
Hampatani kabisa. Yesu msikitini, Muhammad msikitini.
Wewe kanisa.
Unaonaje uende msikitini?
Wewe kanisani, fuata Yesu msikitini bana.
Wewe fuata Yesu kwa msikiti.
Haya.
Eh? Unaona unapata education free. Free education.
Tena sio huyo peke yake, nikuongeze mwingine.
Education free.
Wewe mwalimu, wacha nimuongeze mwingine.
Ongeza ingine.
Musa alikuwa anaenda wapi Musa?
Kabisa.
Musa alikuwa anaenda wapi?
Matendo 15:21 mambo ni ya masikiza Musa naye.
15:21. Haya, inasemaje?
15:21 mambo ni ya Matendo inasema,
Inasemaje?
kwa maana tangu zamani za kale
Angalia maneno yaliyo tangu zamani za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato masinagogi.
Nini? Katika Kumbe hata Musa ako msikiti.
Msikitini.
Sasa wewe uko wapi?
Sisi tuko kanisani tu.
Wacha kujihanga bana, ingia msikitini.
Na ndio naona, wacha nikufundishe kitu hapa leo, nikufundishe kitu leo. Na ndio naona headquarter ya kanisa zote, hakuna headquarter iko Israeli, iko?
Israeli hakuna.
Hakuna.
Kuna headquarter ya kanisa yote uniambie iko Israeli?
Hakuna, hakuna.
Kwa sababu Yesu kwanza ajui hata kanisa ni nini. Hakuingia na haikukuwako hata wakati yake. Aliwacha msikiti, ile msikiti Yesu alikuwa anaenda Jerusalem iko mpaka saa hii. Ile Sulemani alikuwa anaenda inaitwa Masjid Aqsa.
Ndio naona ukiangalia kwa runinga TV, tunaona pale Wayahudi wanafanya kichwa hivi. Leo wanaitaka Wailing Wall. Wanafanyaga hivi katika TV. Hiyo Wailing Wall ni ukuta ya msikiti hiyo. Ni ukuta ya msikiti. Pale Yesu alikuwa anaomba zamani. Hiyo msikiti. Na akina Musa. Na akina Daudi na Suleimani. Kwa sababu kama ni headquarter, wewe kanisa yako ni gani?
Kanisa yangu ni ACK.
ACK Anglican iko UK headquarter.
Ni UK
Iko Jerusalem. Catholic Rome.
Mwalimu.
PCEA iko wapi? Scotland. Si ndio? Methodist, SDA hizo zote ziko Amerika. Kwa nini hamuna headquarter hata mseme headquarter yetu ni pale pale Jerusalem? Pale Yesu alitoka. Kwa sababu hakukukua.
Yesu hakuenda Rumi wala hakuenda Amerika na Uingereza. Alibaki Yerusalemu.
Na ndio naona msikiti, ndio naona sisi tuna makao matatu. Pale Jerusalem msikiti mkubwa iko pale. Msikiti wa pili ni pale Madina pale kwa Mtume. Msikiti mwingine ni ulijengwa na Ibrahim Maka. Sababu msikiti wa kwanza kujengwa duniani ni ule umejengwa Maka na Nabii Ibrahimu, mtoto wake Nabii Ismail alayhi salam. Unaona? Kwa hivyo nyinyi mnatakana mrudi kwa dini yenu.
Unajua mmepinda tu kidogo.
Wazungu walikuja wakawapoteza, wakakuja wakuletea kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa nafasi.
Wao wanasemaga hivyo?
Yes, tumetoka kidogo kwa hiyo ya Katoliki sasa tunafuata.
Oh, ulitoka hiyo. Oh. Wewe unajua Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Mmoja kabisa. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Itikadi yako ni hiyo. Basi wewe uko sawa.
Wewe Muislamu bana.
Wewe basi wewe ni Muislamu mlango wa nyuma.
Haya,
Si unaona? Wewe kama unajua Mungu ni mmoja, basi wewe ni mtu mzuri.
hadharani.
Na mimi naona Mungu akujalie wewe Muislamu. Ukikubali Mungu ni mmoja, hiyo ndio kitu muhimu sana. Ama wewe unamwabudu Yesu?
Simwabudu Yesu.
Ukiabudu Yesu motoni.
Very good. Wacha nikwambie, ukiabudu Yesu, uabudu Muhammad, uabudu Musa, uabudu Ibrahimu ama nabii yoyote, unaenda motoni direct.
Haya sasa. Motoni.
Hiyo ni tikiti umekata direct. Is a direct ticket to hell. Yesu anasemaje? Yesu anasema aabudiwe 15:7.
Mambo ni ya Mathayo 5
Sikiza vile Yesu anasema. Kwa hivyo kama wewe una ule mtu ambaye anamwabudu, ajue ako hatarini.
15:7.
Mathayo.
Sikiza Yesu anasemaje? Inasema hivi, enyi wanafiki,
Kwanza kuna Yesu ameanza na watu akasema kuna watu wanafiki, lakini hajasema ni akina nani.
wanafiki,
Tutawajua hapo mbele mbele.
ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa mdomo,
Akisemaje? Watu wanaheshimu Yesu kwa mdomo, akikongwa na mawe Jesus.
Jesus,
Akienda nini, akianguka Jesus. Sikia.
bali moyo yao
Kwani bali mioyo ya watu.
iko mbali nami, nao
Na hao watu hawa wanafiki hawa.
wananiabudu bure,
Kumbe wanaabudu Yesu Aendelea, maliza.
Bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe hii maneno ya kumwabudu Yesu bure ni mafundisho ya kina nani?
Ya wanadamu.
Wanadamu.
Nani? Unajua ni mwanadamu gani alileta hiyo mafundisho?
Asante
Unamjua ni nani? Anaitwa Daktari Paulo.
Daktari.
Ndio alikuja kuambia watu Yesu ni Mungu.
Yesu Tito 2.
Tito 2:13.
Paulo sikiza vile amedanganya Wakristo.
13. Yaani maneno ya Yesu, utabiri wa Yesu umeingia. Anasema wewe ukimwabudu unamwabudu bure, tena unafuata mafundisho yaliyo wanadamu. Huyu mwanadamu ambaye alileta hii mafundisho ni nani?
Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Inasemaje?
Haya. 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wao.
Kumbe Paulo anasema Yesu ndio Mungu Tena anajisahau.
Mkuu.
Huyo huyo Paulo anajisahau. 2:5 Timotheo. Sikia vile anajisahau. Anajichanganya kabisa na akachanganya watu duniani.
Kabisa. 2:5 Timotheo wa kwanza inasema
Inasemaje? Si Paulo amesema Yesu ndio Mungu mkuu na Mwokozi.
Paulo amewakoroga.
Sasa sikia tena amegeuka tena. Amegeuka.
Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja
Angalia, kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Kumbe Paulo tena anageuka anasema Yesu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Na bali amesema yeye ni Mungu.
Na huko
Mungu.
Sasa huyo mtu utamuelewaje?
Ngumu. Ngumu kumwelewa.
so unaona amekuchanganya.
Unaona vile uje watu wanachanganywa.
Haya.
Watu wanachanganywa hivyo.
Sasa wewe fikiria kama unataka kuwa Muislamu, ama ni saa ngapi mwalimu wangu?
Ai, time hata imeisha.
Time imeshaisha. Kwa hivyo, wahadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane ni kesho.
Ni Monday.
Ni Monday? Ah, Monday. Oh, kesho hatuko. Tutakutana Monday, tutakuwa hapa. Jatero, nenda utafute maswali ingine.